Ya leo. Tuanze kukupekulia kurasa kwa hili. Hii leo Watanzania wameadhimisha miaka 56 ya Muungano bila ya mikusanyiko yoyote, ambapo baadhi ya wanasheria wamesema kitendo cha Rais John Magufuli kusamehe wafungwa zaidi ya 3,000 na kubadilishia vifungo wafungwa wengine 256 waliohukumiwa kunyongwa hadi kufa hapo awali inadhihirisha utawala bora.
Kwa mujibu wa ibara ya 43 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, unaweza kuona kwamba katiba imempa Mheshimiwa Rais mamlaka ya kikatiba ya kuweza kusamehe wafungwa. Lakini licha pamoja na kusamehe, lakini vile vile pia ni Rais Magufuli ni rais ambaye anatekeleza dhana ya utawala bora. Na vile vile naweza nikasema kwamba katika muungano huu ambao tunashirikia miaka 56 ya muungano, pamoja na purukushani ya kutokea watu kutokusherehekea kwa sababu ya magonjwa mambo kadha wa kadha, lakini ndio tukaona kwamba kitendo cha kuwabadilisha wafungwa ambao walikuwa wanyongwe akawabadilishia adhabu na vile vile kusamea wafungwa wengi sana, ni kwamba unaweza kumuona mtawala ana huruma ndani mwake na pia ni mtu ambaye mwenye upendo.
Watu wengi wameshindwa kwenye swala la muungano. Tumeona miungano mingi imevunjika, lakini bado at least Tanzania muungano bado upo na muungano unaendelea kuheshimiwa na waliopo madarakani wanaendelea kuweza ule muungano wenyewe.
Aidha, katika hatua nyingine, wananchi wamesifu jitihada zinazochukuliwa na serikali kuhusu kujikinga na virusi vya korona, ikielezwa kuwa maendeleo ya Mtanzania yanategemea muungano imara.
Leo Watanzania wanasherehekea miaka 56 ya muungano. Mimi neno langu ni kwamba tuchukue tahadhari kwa pamoja, tupambane na ugonjwa wa corona.